Matatu ya muhimu. Moja, kwamba ni siku ya damu, ni kwamba tuko kwenye zoezi la kuzunguka kanda zote za nchi yetu kuhakikisha swala la upatikanaji wa damu salama linakuwa sio tatizo tena, kwamba kuhakikisha upatikanaji wa damu salama. Na ninawapongeza wanafunzi na watu wengine ambao wamechangia kwenye eneo hilo na waliojitolea kutoa damu. Kwa hiyo tunazunguka kuhakikisha kwamba swala la damu salama sio tatizo tena, na niwapongeze waandishi wa habari na ninawaomba kwamba mlihamasishe hili kwa nguvu sana na kuwaomba Watanzania kwamba damu haiuzwi, lakini damu haiuzwi, damu haiwezi kutengenezwa, damu ni wananchi wenyewe kujitolea. Na kama ni wananchi wenyewe kujitolea, maanake ni nini? Tunawaomba tuwahamasishe wananchi watoke, lakini tunapoteza kina mama wengi, tunapoteza wagonjwa wengi, tunapoteza watu wengi wa ajali kutokana na damu. Tunaomba kila mtu ajitolee damu ili tuokoe maisha. Hilo ni moja. Lakini la pili, nimeongea na watu wa Muhimbili kwamba tujiulize swali, watu wengi wanapenda kwenda kwenye hospitali za binafsi, wanapenda kwenda Aga Khan, lakini wakizidiwa wanaletwa Muhimbili na wanaponea Muhimbili. Maana yake ni nini? Wataalamu wako Muhimbili wazuri, shida ni huduma bora kwa wateja. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshafanya kazi kubwa sana ya kuboresha huduma kwa maana ya kuweka infrastructure, kuhakikisha fedha zinapatikana kwa ajili ya dawa. Hakuna sababu yoyote ya Watanzania kuja, na waziri wetu amesema twendeni tukaboreshe huduma, na maana yake ushahidi upo wa kutosha kwamba shida ya watu kwenda kwenye private ile wanafuata huduma kwa mteja. Muhimbili inatakiwa huduma kwa mteja iboreshwe. Ndio maana wagonjwa wanaletwa Muhimbili, wanakuja kuponea Muhimbili. Kwa nini hawako tayari kuja kwa miguu yao Muhimbili? Ni kwa sababu wakija Muhimbili hawapati huduma nzuri kwa wateja, hawapokelewi vizuri vya kutosha. Lakini wakienda huko na kuzunguka na kupoteza hela nyingi, wanafika kule wanazidiwa na ugonjwa hujapona, wanaletwa tena Muhimbili, wanakuja kuponea hapo Muhimbili. Waziri wetu, Rais wetu ameshaelekeza, na tunawaambia watu wa Muhimbili, tunawapa miezi miwili wajipime, tunataka Muhimbili huduma iwe bora ndani ya Muhimbili. Ya tatu na ya mwisho ni kwamba ninachosema kwamba tumewasisitiza hapa ni taasisi ya utafiti, ni sehemu ya wasomi. Tumewasisitiza swala la ugunduzi, innovation. Tunategemea taasisi zinazohusika, tunategemea wasomi wetu na wataalamu wetu wawe na tafakuri zinazofanana ambazo ni fikra zinazoleta vitu vya kuonekana kama alichokifanya mwenzetu Masudi Kipanya. Lakini tunategemea kwamba kwenye vyombo vyetu, kwenye mitandao wetu, kwenye vichwa vya Watanzania, tungetegemea ubunifu mzuri kama aliofanya Masudi Kipanya ungekuwa umekaa kuwa captured kwenye vyombo vyote. Leo tumewasisitiza wataalamu wetu kwamba tunawategemea. Kama uko kwenye afya, tunakutegemea utulie, utumie elimu yako, uje na kitu tangible kama alivyofanya mwenzetu Kipanya. Tunategemea kama uko kwenye dawa, siku moja tukuone umekuja na innovation yako ya dawa. Kama uko kwenye tiba, tukuone umekuja na innovation itakayotatua tatizo la dawa. Lakini
Leo tuko hapa Chuo cha Afya Muhimbili kwa ajili ya kuhamasisha na uchangiaji damu. Hili ni zoezi ambazo litafanyika kwa wiki nzima, litaanza tarehe 4 leo Jumatatu, lakini tutakwenda mpaka Ijumaa. Na lengo letu ni kuhamasisha, kuelimisha, lakini pia kuonyesha kwamba tunahitaji pia wanafunzi wa chuo wawe wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuchangia damu. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba wachangiaji damu wengi ambao wanajitokeza kuchangia damu ni vijana. Kwa hivyo tunaona kwamba hapa chuo ni sehemu sahihi na tuna imani kabisa kwamba wanafunzi wengi watajitokeza kuchangia damu. Lakini pia zoezi hili la uchangiaji damu ni sehemu ya maandalizi ya kongamano kubwa la kisayansi ambalo litafanyika Jumatano, ambapo kwenye kongamano hili wataongelea saratani ya damu. Na tunaelewa kabisa kwamba saratani ya damu inapunguza kiasi cha damu kwa mgonjwa na hivyo kuwa na uhitaji mkubwa wa uchangiaji damu. Wajitokeze kwa wingi kwenye maeneo yao, sio lazima waje Muhimbili, wanaweza kuchangia kwenye vituo vya damu salama kanda, Kwenye hospitali za kanda, kwenye hospitali za mikoa na kwenye halmashauri na sehemu yoyote ambapo kutakuwa na tangazo la zoezi la uchangiaji damu. Ili kukidhi mahitaji ya damu, inapendekezwa kwamba nchi ikusanye idadi za chupa za damu ambazo ni sawa na 1% ya idadi ya wananchi ambao wapo. Kwa hivyo kwa Tanzania tunahitaji chupa 550,000 ili kukidhi mahitaji ya nchi. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba mwaka jana tulikusanya chupa 331,000 ambayo ni sawa na 60% ya malengo ya kukusanya 550,000. Kwa hivyo bado tuna safari ndefu, bado tunahitaji kuziba hilo pengo la 40%.